Hamza, nini kaka? Kaka! Hamza! Hamza, nini kimekukuta kaka? Hamza, nini kaka? Kaka! Ai! Kaka, kaka, amka kaka. Kaka, kaka, kaka. Nini basi kaka, niambie nini kimekukuta kaka? Kaka, amka kaka, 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 amka, amka, amka. Ai, Mungu wangu.
Mke wangu, mke wangu, amka basi.
Nawe umeamka asubuhi asubuhi basi inasumbua.
Kidogo, nataka niongee na wewe.
Niongee nini tena? Sasa umeamka peke yako basi ndo kwa changamoto.
Mke wangu, basi amka.
Eh, haya. Nimeamka.
Mke wangu,
Niambie.
unachokifanya tena sasa hivi?
Niambie.
Kumbuka kuwa mimi ni mumeo, nataka niende kazini mapema.
Sasa ulikuwa wapi leo?
Wewe hujui jukumu lako. Wewe kama mwanamke sasa hivi ni wewe umeamka, umeniandalia chai ili niweze kwenda kazini. Mke wangu, mbona unikosea?
Sasa kama ni kuandaa chai na wewe uko na mikono, wewe enda jikoni ukapika.
Mke wangu, mbona unafikia hapo?
Unataka nifanyeje?
Mke wangu, mimi najua mimi nakupenda sana, lakini sasa kitu ambacho nafanya sio sahihi kabisa.
Sahihi ni gani?
Wewe kama mwanamke, nimekwambia kuwa jukumu lako ni kuniandalia mimi chai na kuwahi kazini. Mbona bibi unafanya hivyo?
Sasa wewe ulinioa nije nikuzalie ama ulinioa nije nikupikie chai?
Wow. Hapa sasa, ama kweli waliosema kuwa uyaone, basi ndo haya.
Ndio umeanza kuyaona?
Sawa, wacha mimi niende kazini, nitaenda kunywa chai huko huko.
Eh, nenda kunywe huko kwa sababu pia uko na mikono. Mimi nalala.
Ya, vipi mkali?
Poa sana.
Inakuwaje? Ni pesa kitambo sana kukuona, sijui siku hizi kama ulipata kazi wapi?
Mimi sina kazi kwa sasa. Niko tu.
Sawa, ni kuna mchongo niliusikia, lakini sasa hii na wewe nyumbani kiasi, alafu baadaye nitakuvutia waya. Tutaongea nikupatie deal fulani. Sawa mwanangu?
Ah, sawa.
Hapo nakutakia siku njema.
Nawe pia.
Hapo.
Badala ya nenda acha nichukue simu nipigie mpenzi wangu na simu. Nipigie bebi wangu hapa. Acha nikera asubuhi asubuhi basi mtu ananiamsha tu. Hello,
Hello.
mambo?
Poa, niambie.
Poa, uko poa?
Niko shwari kabisa, nashukuru.
Uko wapi? Nimekumisi sana.
Wow, mimi niko nyumbani.
Si ukuje basi hapo kwangu.
Kuna bwana wako hapa, nitakuja vipi mimi hapo?
Ah, naachana naye. Sasa ameenda kazini huyu.
Kwa hiyo inamaanisha ametoka, hayupo hapo.
Ah, yuko. We kuja tu. Mi nimekumisi.
Ah, basi usiwe na shida, nitakuja kipenzi changu. Pia ni fresh sana.
Sawa, usichelewe media.
Haya.
Vipi?
Poa poa, niambie rafiki yangu.
Safi kabisa. Naona umetoka mishemishe.
Na nilikuwa nimeenda kuona rafiki yangu hapo, kulikuwa na deal fulani tuliongea, so nilikuwa nimeenda kumuona, sasa hii naelekea kwa duka kiasi hapa.
Basi umerauka ndugu yangu.
Mm.
Ah, sawa. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Kitu gani ndugu yangu tena?
Ah, unamjua shemeji yako, si ndio?
Ndio namjua.
Shemeji yako yupo na shida ndugu yangu.
Shida gani tena rafiki yangu?
Unajua kwenye ndoa napitia matatizo. Unakumbuka kabisa mke wangu mimi nampenda sana, lakini kuna mambo tofauti tofauti ambayo anayafanya, lakini mimi sipendezwi kabisa ndugu yangu. Hata saa hii kwenye nimetoka huko nyumbani, tumebishana sana, kisa na maana hataki hata kunipikia chakula, kunifulia ni shida. Saa hii sijui nifanye nini kabisa. Ndio maana nilikuwa nakuja kwako kuomba msaada kama unaweza kunisaidia kwa hili.
Ndio rafiki yangu, unajua wewe ni kama ndugu yangu na tumetoana mbali sana, siwezi nikakuangusha kwa hilo.
Ndio hivyo.
Saa one, unajua kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana ambazo waga watu wanapitia. So cha kukushauri mimi, mpatie muda, huenda ikawa mambo yake hayako sawa, lakini atarudi tu kwa sawa. Mpatie muda kwa hilo tu.
Ah, ndugu yangu, kidogo umenipa moyo wangu. Umetoka pahali pabaya, umerudi pahali kwake. Kama hilo nitalifanya ndugu yangu. Hivyo wewe wacha mimi nielekee kazini, tutapatana basi.
Sawa, usikate tamaa, mvumilie tu, atarudi kwenye hali yake ya sawa.
Sawa ndugu yangu.
Kwa heri ndugu yangu, uwe na siku njema.
Hapo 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 hapo.
Sawa, tutaonana. Poa.
Sasa huyu naye anachelewa, anasema anakuja sasa hivi. Ah, anakaa mpaka huyo mshenzi arudi. Jameni, acha nisubiri subiri. Ingia. Umekuja mpenzi?
Ya, nimekuja.
Karibu, nilikuwa nimekumisi. Niambie, mbona umechelewa hivi?
Ah, mimi niko poa.
Uko poa?
Lakini nimechelewa kwa sababu ya kazi. Nilikuwa na kazi mwenzio. Ya.
Karibu, nilikuwa nimekumisi ndio.
Hata mimi nimekumisi pia, lakini mimi kuna wasi. Bwanangu sija katukuta hapa ndani, najua atakichoma hapa.
Atarudi saa hii, arudi saa 12 huko.
Basi sawa.
Uko poa lakini.
Ah, mimi niko poa. Sasa mpenzi, kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumze.
Ndio. Zungumza.
Mimi sioni kama jambo zuri wewe kunileta hapa, kwa sababu wewe kuna bwanako. Unaonaje akitukuta hapa? Mimi nitakuwa kwenye shida ujue.
Ni kama saa 12 huko.
Okay, ni sawa, lakini mimi niko na wasiwasi ujue.
Waonaje hiyo?
Sawa mpenzi wangu, nakuelewa vizuri sana, lakini kumbuka mimi sina kazi ya kukidhi mahitaji yako, na nilikuwa na wazo, sijui kama unaweza kulichukulia vipi ile wazo.
Wazo gani mpenzi? Niambie.
Itabidi tuende kwa mganga tumroge ili awe tahira.
Nimependa hiyo. Pia mimi nilikuwa nawaza hivyo.
Na akiwa tahira basi tunaweza tukaishi mpaka hapa.
Hiyo nimependa. Si unajua akiwa tahira atakuwa hajielewi tena.
Okay, sawa. Sawa, tutafute muda tutazungumza vizuri ili tuwahi kwa mganga tukamroge basi.
Sawa, lakini tusichelewe. Tusichelewe, nataka ili jambo liwe haraka.
Sawa, lakini naona mimi muda umeenda sana kwa sababu sasa ni saa 7 sasa nataka kuwa nyumbani sasa.
Ah, muda gani nawe? Sasa umekuja alafu hata
Naelewa, lakini acha tu mimi niwahi.
Sasa umekuja alafu unaondoka tu bila.
Sawa, naelewa kila kitu lakini acha nitafute muda mzuri nitarudi.
Muda gani tena? Sasa hilo jambo lenye tumelizungumzia sasa.
Usijali, nitakupigia simu tutazungumza vizuri baadaye.
Haya, mimi nakupenda.
Haya, acha basi niwahi muda.
Haya, bye mpenzi.
Dada, unaona kabisa hali ya mdogo wetu ni mbaya.
Ni kweli kaka, kwani uko na wazo gani?
Ni kweli dada, mimi niko na wazo.
Wazo gani hilo?
Hapa jirani tu kuna pasta, itabidi niende kamwangalie kama yupo.
Ah, kaka, uko na wazo zuri sana.
Sawa basi, mwangalie, mimi nawahi.
Basi sawa kaka.
Sawa. Shikamoo.
Marahaba.
Afadhali nimekuona. Huo mguu ulikuwa kwako.
Kuna nini kwani?
Shida ipo mchungaji, na mdogo wangu ni mgonjwa sana.
Anasumbuliwa na nini?
Shida yake ni kutetemeka na kukohoa. Kwa hiyo shida yake.
Oh, awe pole sana, lakini Mungu yupo. Atapona tu.
Na kuomba kama inawezekana twende wote ukamwone, maana hali yake sio nzuri.
Ni sawa, hakuna shida, tuelekee.
Mke wangu ameenda wapi? Sawa, wacha nimsubiri. Oh, kwa kuingia sasa.
Niambie.
Poa.
Kuja kitambo.
Nimekuja muda lakini sijakupata. Vipi, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kwa shoga yangu huko juu.
Okay. Samahani kidogo, nataka nizungumze na wewe kama hautojali.
Zungumza na kusikiza.
Mke wangu, kumbuka kuwa nimeondoka hapa, wewe ulikuwa hujaridhika na mimi nilikuwa sikuridhika kabisa, Na yote hayo yameletwa na wewe mke wangu. Hebu jaribu kubadilika, kwa sababu bila kubadilika wewe itakuwa majibizano tu hapa, ndoa yetu haitakuwa na furaha. Jaribu kubadilika mke wangu, na pia jukumu la kupika, la kufua ni lako, na kama litakuwa langu basi nitakusaidia, lakini kwa sasa ni wakati wako mke wangu. Mimi naenda kazini, natoka asubuhi mpaka jioni mke wangu. Hilo tu linakushinda kunifanyia mke wangu. Jaribu kubadilika basi.
Mume wangu, nimesikia hayo yote, lakini sasa mbona kila siku wazungumzia hilo jambo moja? Kila siku kelele, kila siku kupika kupika. Na wewe ukiamka asubuhi ndo unataka uende kazini, si uende jikoni ukapike? Jikoni unapajua, kufua unajua, unaweza kufua, mikono uko nayo. Sasa shida iko wapi hapo mume wangu?
Mke wangu, mimi nakupenda sana, nakupenda sana. Hakuna mtu yeyote ambaye nampenda zaidi yako wewe. Sasa ukiniambia kwamba mimi nimekuchoka, utakuwa unanikosea. Hivyo anyway, tuachane na hayo. Mke wangu, badilika. Ukibadilika tutaishi kwa amani kabisa bila shida. Sawa sawa.
Hayo tu umeongea mume wangu, nimeyasikia. Sasa unaniambia nibadilike. Nibadilike kitu gani hapa? Chenye kinafanya mpaka mimi nibadilike?
Kwani haoni kosa lolote hapo? Mke wangu, badilika. Asubuhi mume wako anahitajika uweze kumtengeneza ili aweze kuelekea kazini mapema. Ndio ubora wa mwanamke. Hilo ndio jambo la msingi sana mke wangu. Ukibadilika tutaishi kwa amani bila shida kabisa. Mimi naamini kwamba utabadilika mke wangu. Badilika. Badilika mke wangu. Naamini kwamba utabadilika na tutaishi kwa imani. Songea basi. Utabadilika.
Sawa mume wangu, nitabadilika. Usiwe na kinyongo. Sawa?
Sawa, hamna shida. Basi kama umekubali kubadilika mke wangu, hamna shida. Pia mimi nimepata furaha kwa sasa. Hivyo naomba nisaidie na maji.
Na maji mume wangu, umechoka.
Asante.
Karibu.
Kakangu naye amesema naenda, mbona amekawia hivi? Kwani kuna shida gani? Ama amemkosa? Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Jambo.
Sijambo, karibu.
Haya, asante.
Mchungaji, mgonjwa wangu ni huyu.
Oh, yalianza lini haya matatizo?
Mchungaji, kama tatizo yalianza wiki iliyopita na mpaka sasa sijui tufanye nini.
Ni sawa, nimemuona, lakini kila kitu ni kuamini Mungu. Kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Naamini tu atapona. Sasa itabidi hapa tusimame. Haya, tutaenda kuimba nyimbo moja ya kuabudu, alafu ndo tuweze kumwombea huyu mgonjwa. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu mwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Haya, tutaenda kusoma maandiko katika kitabu cha Yeremia 1:19. Inasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Si unasikia maneno ya Mungu vile yanatuambia hapa kuwa hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Kwa hivyo kupitia hili, huyu tukiamini atapona. Kuombee na kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa ajili ya wakati huu. Tazama mwana wa Mungu, tuko mbele zako. Enda Mungu wangu Baba ukapate kutuongoza mahali hapa. Tunasema ukapate kutusamehe. Tazama tumepata kutenda, tumepata kuwaza, tumepata kufanya ambao Mungu wangu Baba yako kinyume kwako. Acha Mungu wangu Baba ukapate kutuongoza sawasawa na mapenzi yako. Tazama tunamkabidhi kijana huyu mikononi mwako. Nenda Mungu wangu Baba ukapate kusambaratisha au uovu wote ambao uko ndani yake. Nenda Mungu wangu Baba ukapate kutenda jambo. Tunahitaji uponyaji, ukapate kumponya kijana huyu. Achilia uponyaji ndani yake Jehova Jire. Tuko chini ya miguu yako, hakuna mwingine anayeweza ila ni wewe Jehova Jire. Tazama ninaikabidhi mikononi mwako familia hii. Enda Mungu wangu Baba ukapate kuwaongoza, watakase Baba na damu yako takatifu. Tunahitaji uponyaji Baba ukaweze kutendeka kwa ajili ya familia hii. Tazama tuko mbele zako, hatuna uweza Baba, wewe ndio mwenye uweza. Tuna uweza Baba, wewe ndio mwenye uweza, na tuna imani ya kwamba utaenda kutenda, maana kutenda na kutimiza ni ahadi. Ni katika jina la Yesu tume
Wa, yaani tumeagana kwamba tutakutana hapa, lakini namuona anakawia kweli kufika. Sawa, acha nimsubiri. Huenda yuko mbali.
Mambo.
Poa.
Poa, ngoja kidogo.
Ah, kwa vile umefika, mi sioni muda wa kupoteza. Afadhali tu tuende zetu kwa sababu muda.
Sawa, pia mimi naona heri nifanye hivyo kwa sababu huyu ametoka ameenda kazini, sasa itabidi niwahi.
Okay, sawa. Let's go. Ah, sasa mpenzi, tumefika, ni hapa.
Sawa, tuingie.
Si vua viatu.
Sawa.
Unaweza kuongea chenye unataka mume wako afanyiwe.
Sawa. Mizimu, nimekuja hapa mimi nasumbuana na mume wangu. Sasa mimi nilikuwa nataka mume wangu abadilike, au nikimwambia kitu ananisikiza mimi, yani awe taila kabisa, asiwe anajielewa, nifanye mambo yangu kwa amani.
Mizimu, tunaomba sana utuelewe, kwa sababu yule mwanaume amekuwa ni kikwazo sana kwenye mahusiano yetu mimi na huyu binti. Nampenda sana lakini anakuwa kikwazo sana. Kwa hiyo tunaomba awe tahira kabisa, awe mtu ambaye hajielewi kabisa. Tunaomba sana mizimu.
Maombi yenu yamejibika kwa sasa, hivyo nendeni nyumbani na mtamkuta kwenye ile hali ambayo mlikuwa mnataka. Mnaweza kwenda.
Hamza, nini kaka? Kaka! Hamza! Hamza kukuta kaka! Hamza, nini kaka? Kaka, nini kimekukuta kaka? Kaka, nini kimekukuta kaka? Niambie kaka. Niambie kaka. Kaka, kaka, nini kimekukuta kaka? Kaka, kaka, inuka basi, inuka, inuka kaka, inuka, inuka twende nyumbani kaka. Kaka, simama. Ah, kaka, kaka, please kaka, samahani kaka. Kaka, kaka, ni mimi, ni ndugu yako mimi, rafiki yako kabisa. Ni mimi Dani, rafiki yako kaka. Ah, kaka, kaka, amka, amka kaka, ni Dani. Ah, kaka, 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 ni nani kaka? Ah, kaka, kaka, ni nani kaka? Ni nani kaka? Kaka, kaka.
Mpenzi wangu hani, simuoni tafrani, ananitahani haonekani.
Mpenzi uko wapi mpenzi wewe? Ah, ah. Nenye. Mambo zenu. Tony, Awe nani?
Sasa mpenzi, yale yenye tulikuwa tunayatafuta basi yamefanikiwa, ndo haya. Yule mmea sahihi amepata. Kwa hiyo ni muda mimi na wewe sasa tujue maisha. Nilikwambia yule mzimu habatishi kabisa. Si nimemuona hapo nje.
Ni kweli mpenzi wangu nimemuona. Ile mizimu yasaidie kwa kweli. Sasa basi niko free yani. Sasa ni kujimwaga mwaga tu mpenzi, nasikia raha sana.
Hata mimi mpenzi. Mpenzi, yaani nilikuwa natamani sana siku ifike kama hiyo.
Unaona umekuwa tight. Sasa basi kujimwaga mwaga. Hata hakuna stress. Wow.
Kuna nini rafiki yangu?
Huku, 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 huku.
Kuna nini?
Kaka, nimeona maajabu huku.
Maajabu gani?
Si unajua yule rafiki yangu Hamza? Sijui kama ameshikwa na nini. Yaani tulikuwa tunatembea kwa njia ghafla tu akadondoka chini yaani anaanza yani kucheka cheka simuelewi kaka.
Sasa yake wapi sasa?
Huko huko chini huko kule kwenye mto kule. Yaani kaka, hapa nilipo yani kaka. Nahisi kuchanganyikiwa kabisa kaka. Naomba unisaidie kaka.
Tulia, tulia, tulia.
Nisaidie kaka.
Tulia. Tulia. Shusha pressure kabisa.
Sawa.
Sawa.
Sawa kaka, sawa. Sawa.
Niambie sasa.
Kaka, yani kenye nimekiona yani siamini na macho yangu haya. Tulikuwa tumetoka kwa duka mimi na yule rafiki yangu Hamza yule. Tulivyokuwa tunatembea tu ghafla akadondoka chini yani. Alivyosimama pale namwamsha, Hamza, Hamza amka, haamki, anaamka hivi. Yaani anacheka sijui taira sijui ni nini yani kaka. Naomba unisaidie kaka, tunafanyaje kwa hili?
Lazima kuwe kuna kitu, lakini mimi niko na wazo.
Wazo gani brother?
Itabidi nikupeleke kwa mtaalamu ili tujue Hamza ameishiwa na nini.
Sawa sawa brother, hilo ni wazo zuri sana, itakuwa vizuri sana ukinipeleka huko. Sawa kaka, nimekubaliana na wewe. Unaonaje tukaenda saa hii? Sasa brother, itabidi unipeleke. Sawa.
Sawa, naweza tukaenda.
Sawa kaka, twende zetu, hakuna kupoteza wakati. Njia ni ipi sasa? Twende.
Sasa mpenzi, mimi nilikuwa natamani sana hii siku ifike kama hii ya leo. Hatimaye imefika sasa. Na enjoy na wewe, unanipa furaha. Yaani sijawahi kuingia kwa mahusiano na mwanamke kama wewe. Tofauti sana. Ndio maana nakupenda leo, nakupenda kesho na hata milele. Naomba nikifa nizikwe na wewe, kipenzi changu.
Pia mimi nimetamani sana, lakini nashukuru Mungu maombi yetu yalijibiwa kule mahali kwenye tulienda.
Oya, si yule shemegi yule kidogo. Sawa. Mimi nakuja, nisubiri hapa tu. Shemegi, shemegi, samani kidogo, naomba kuongea nawe shemegi. Samani shemegi, kwanza sasa hizi
Salama, sijui wewe.
mimi nashukuru Mungu naendelea tu poa. Vipi? Nakuona pale umekaa na mtu mwingine alafu shemegi umemwacha nyumbani anaumwa. Tena ni haki kweli ile unayofanya shemegi?
Kwani unaona nini wewe?
Sina kuona pale umekaa na mwanaume mwingine lakini shemegi. Si yule pale shemegi, si yule pale shemegi. Umoni yule. Si yule pale, umoni yule. Ni nani wako yule?
Sasa wewe mapenzi yangu yanakuhusu nini?
Hata kama yanihusu lakini shemegi, yule ni nani wako yule? Kumbuka yule mume wako ni rafiki yangu mimi.
Mwanzo mimi si shemegi yako. Shemegi yako mtafute, lakini sio mimi. Shenzi wewe. Ama nenda na mambo yako.
Sawa, lakini shemegi, hicho unachofanya sio kitu kizuri hicho. Mi lazima kweli nikwambie ni sawa, tuendelea, lakini mimi nalivalia njuga mwenyewe, lazima nione mwisho wake ili shemegi. Sawa, lakini endelea tu. Yaani bro, haiwezekani kabisa yani. Yaani mtu anaacha mume wake nyumbani anateseka, yeye amekaa huku na wanaume wengine. Hii kweli inakuingia kwenye akili hata kama best yangu.
Hapana, yeye haingii kwa akili kabisa.
Twende zetu kwenye tulikuwa tunaenda mwana.
Lakini haya sio mambo mazuri kabisa.
Karibuni, karibuni. Semeni shida zenu.
Nimemleta huyu rafiki yangu hapa, kuna matatizo sana.
Matatizo gani?
Ni kweli mtaalamu, kama alivyokuambia huyu rafiki yangu, mimi niko na matatizo tena zaidi ya matatizo. Juzi nilikuwa nimetoka dukani na rafiki yangu anaitwa Hamza, lakini ghafla tu tulipokuwa kwa njia akadondoka chini. Mpaka leo hii tunavyoongea amekuwa taira yani. Sasa naomba mtaalamu tusaidie kwa hili, tunafanyaje yani?
Msaada nitawapa, nitawasaidia. Tazameni viganja vyangu.
Sawa.
Natumaini mnaona.
Ndio mtaalamu, tumeona kila kitu.
Hiki mnachokiona hapa ni mke wake ndo anahusika. Kwa hiyo kama unataka apone, lazima mzingatie masharti.
Masharti gani mtaalamu?
Masharti ni haya: naniletea jino la simba.
Jino la simba tunalitoa wapi mtaalamu? Tafadhali mtaalamu, tusaidie mtaalamu, lakini usituambie sharti hilo mtaalamu, itakuwa gumu.
Sharti ni hilo, sina lingine.
Sawa mtaalamu, tumeshakuelewa, tutalizingatia hilo, maana tunataka apone rafiki yetu, angalau arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Endapo mtazingatia, atakuwa salama, atarudi hali yake ya kawaida.
Sawa mtaalamu, tutashukuru sana.
Mkaenda.
Sawa mtaalamu, tunashukuru. Sawa. Sasa braza, yale masharti ya mtaalamu mimi kuangalia hivi sitayaweza, maana kuingia msituni kutafuta simba mpaka tumuue, tuhakikishe tumepata jino lake tumpelekee mtaalamu, si ni kifo hicho?
Lakini mimi niko na wazo lingine.
Wazo gani hilo?
Kuna rafiki yangu alikuwa kuna mdogo wake ni mgonjwa. Sasa alimpeleka kwa mchungaji akaombewa na alipona.
Alipona. So unaonaje tukaenda huko tukaongea naye ili atupeleke huko kwa huyo mchungaji, na sisi afanyiwe maombi ili arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Hiyo itakuwa sawa sasa.
Sawa brother, twende zetu huko.
Sawa.
Hodi.
Karibuni.
Za sasa hizi
Salama.
tulikuwa tamuulizia Viki tuweza mpata,
Ndio.
tunakuomba utuitie samani.
Kaka. Kaka. Waita huko nje. Marafiki zako.
Habari zenu?
Nzuri nzuri, inakuwaje?
Poa.
Tulikuwa tumekuja kidogo tuzungumze tu na wewe, sijui kama tunaweza enda kando kidogo tukazungumza.
Hakuna shida.
Sawa. Sasa kaka, huyu ni rafiki yangu, nimekutana naye kwa njia akanielezea nije hapa kwako. Wewe kuna mtumishi wa Mungu ambaye unamjua, ulikuwa na ndugu yako alikuwa mgonjwa, so kaenda huko akakuja akamwombea akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa mimi niko na rafiki yangu mwingine anaitwa Hamza, sijui kama unampata yule jamaa ambaye ni Taila Taila hivi.
Ah, namjua.
Sasa huyu tulikuwa tuombe tusaidie kama tunaweza mpata huyu mchungaji aje amfanyie maombi pale nyumbani ili arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Ah, sawa, tutasaidia.
Sawa, tutashukuru sana. Ni bro, sisi acha tukamtafute, lakini wewe nenda ukaongee nao mama mchungaji, uje naye hapa kwako ili iwe rahisi, tukimpata tunamleta tayari hapa kwenu.
Sawa, hakuna shida.
Sawa sawa kaka, wakati mwema.
Si yule Hamza yule mwenye tulikuwa tunamtafuta bro, ndio yule pale, tumchukue tumpeleke. Tulia, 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 tulia. Mzee, mzee. Maana tumwacha hapo tutamkosa. Tulia, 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 tulia. Twende, twende, twende. Twende, tukupeleka ukapate msaada kaka. Twende, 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 twende. Mzee, mzee, mzee. Twende, twende, utapona, utapona kaka. Twende, twende, twende. Twende, twende kaka, twende, twende, twende. Twende, twende, utapona, utapona kaka.
Unasema nini?
Utapona, twende, twende, twende ukapate msaada kaka, utapona.
Yaani mnataka kunibaka, sio?
Ah, sio hivyo kaka, hatutaki kukubaka, tunataka kusaidia tu kaka.
Ama nimesikia vibaya?
Twende, tutakupeleka kwa mchungaji ukaombewe kaka.
Wacha nione dua.
Twende, twende, twende.
Haya, nimefika kijana wangu, na hao wageni watachukua muda kweli? Ndio huyo huyo kijana. Amtulize kidogo tu, mwacheni atulie, mwacheni atulie. Haleluya.
Tulia kaka.
Oh, Jesus.
Tulia kaka, utapona kaka, utapona. Tulia kaka. Sasa mama mchungaji, nadhani amekuelezea kila kitu.
Ameniambia.
Mgonjwa mwenyewe ndio huyu sasa hapa, tusaidie samani sana mama mchungaji.
Ni sawa, ni sawa. Tuamini.
Tulia kaka, unapona, unapona kaka.
Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa ajili ya wakati huu. Tazama mwana wa Mungu, ninamkabidhi kijana huyu mikononi mwako. Acha Mungu wangu Baba ukapate kushusha uwezo wako mahali hapa. Tazama mwana wa Mungu, hali anayoipitia ni hali ya ajabu. Nenda Mungu wangu Baba ukapate kusambaratisha kila uovu wote ambao umepata kutumwa, roho za mauti, roho za waganga, tunakataa katika jina la Yesu. Enda Mungu wangu Baba ukapate kutoka, toka katika jina la Yesu, achilia uponyaji. Nenda Mungu wangu Baba ukapate kuleta uzima ndani ya kijana huyu, achilia uponyaji mwana wa Mungu, tunahitaji uponyaji, ukapate kumponya katika jina la Yesu. Asante mwana wa Mungu, nikijua Baba utaenda kutenda, maana kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Oh yes.
Kaka, umepona kaka? Kaka.
Mwacheni, mwacheni, mwache atulie, mwache atulie. Nenda kamchotee maji ya kunywa kidogo, kachote maji ya kunywa. Tunahitaji maji ya kunywa. Ngoja. Ampatie maji ya kunywa.
Chukua maji kunywa kaka.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Asante sana mama mchungaji.
Amina. Haya, muondoeni pale aende akakae.
Sasa ndugu yangu, mimi nakushukuru. Acha mimi nielekee na huyu kakangu nyumbani pale kwake ili tuone kama itaendaje yani. Lakini nashukuru sana kwa msaada wako. Sina cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa. Asante sana kaka.
Sawa sawa.
Hapo tutaonana wakati mwingine. Sawa?
Sawa.
Acha mimi nielekee na huyu hapo.
Mtakuwa na siku njema kabisa.
Sawa, kwako pia.
Karibu kaka.
Asante, asante.
Karibu.
Asante kaka.
Abe mume wangu.
Hebu njoo.
Ah, mume wangu.
Usishangae. Nakwambia keti hapa. Acha kushangaa. Mke wangu, umezunguka ukanaona heri mimi unifanye taila, si ndio? Mke wangu, umenikosea sana. Angekuwa sio rafiki yangu singepata msaada. Mke wangu, nimejua kwamba wewe ni mtu mbaya. Nilikuamini sana, ndio maana nikakuweka hapa kwa nyumba. Lakini mke wangu, shetani amekusumbua, shetani amekudanganya. Kumbe mambo yote hayo kuna mtu ambaye unaendelea naye nje. Mke wangu, kuanza sasa sitaki nipoteze muda. Okota kilicho chako, na kama ulikiona hapa basi kiache kama kilivyo. Toka, sikuhitaji tena, maana mambo ambayo umeyafanya si ridhiki. Hivyo toka, toka basi mke wangu.
Mume wangu nisamehe, nisamehe, nilidanganywa tu, ni tamaa. Nisamehe.
Hakuna msamaha.
Nisamehe mume wangu, tuongee basi, nitabadilika basi.
Hapana, nimekwambia toka mke wangu.
Pole.
Kumbuka kwa sasa jina la mke wewe limekwisha.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Toka, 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 toka.
Na nilikwambia shemegi, badilika. Sasa si umeona sasa, mwisho wa ubaya ni aibu. Badilika shemegi, hata huko unakoenda huko hakikisha unabadilika.
Rafiki yangu, nashukuru sana kwa msaada wako ulionipa, kwa sababu bila wewe basi mimi singekuwa wapi, singekuwa hapa kabisa.
Naam kaka. Ndio kaka.
Rafiki yangu, nakushukuru sana kwa sababu mke wangu nilikuwa nimemwamini sana kama mke wangu wa ndoa, lakini mambo ambayo yamenifanya sikubaliani na yeye, ndio maana nimemfukuza. Hivyo basi nakushukuru sana, Mungu akubariki ndugu yangu.
Asante.
Nimejua kwamba rafiki hawezi kuchuka hata siku moja. Rafiki anaweza kusaidia. Rafiki ni zaidi ya ndugu.
Ndio kaka.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante kaka, ila wewe hauna haja ya kushukuru mimi, zaidi tu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua katika dunia tenda mema nenda zako.
Ndio hilo. Nashukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu.
Sawa kaka, acha mimi nirudi nyumbani, tutaonana tu siku nyingine.
Karibu tena ndugu yangu.
Asante sana, nakutakia jioni njema.
Sawa sawa. Kwako pia basi.
Asante.
Hapo. Aika hano.